Tunamshukuru Mungu. Amina. Tutaangalia kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 47 hadi mstari wa 71. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 47 hadi wa 71. Tasoma kama ilivyoandikwa kwa mujibu wa neno la Mungu lililoko mbele yetu. Amina. Tupo katika nyakati hizi tukiutafakari ukuu wa Mungu na uwezo wake, kwa maana Mungu alikuwako tangu mwanzo na hata milele yote. Amina. Amini amini nawaambia, yeye aaminiye anao uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba alivyo hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, si kama baba walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake walipoyasikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, Je, neno hilo linawakwaza? Litakuwaje basi mumwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye. Basi Yesu akawaambia wale 12, Je, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Basi Simioni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumeamini tena tumekuja kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akamjibu, Je, mimi sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni Shetani? Alimnenea Yuda mwana wa Simioni Iskarioti, maana huyo ndiye atakayemsaliti. Naye Ni mmojawapo wa wale 12. Tunaliona neno la Mungu kwa tafakari hili. Kwa tafakari hii hapa. Aliwaambia mwili wake ni chakula. Mwili wake ni chakula. Unaporejea 48, mimi ndimi chakula cha uzima. Mimi ndimi chakula cha uzima. Tunarejea 51. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa milele. Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Awezaje mtu huyu kutupa mwili wake ili tuule? 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Tunaiona tafakari. Tunaporuka ukaelekea 60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake walipoyasikia walisema, neno hilo ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Watu kusema maneno ya Mungu ni magumu hawajaanza leo, walikuwako. Yesu Kristo mwana wa Adamu anafundisha neno akiwa sinagogi, alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu, akifundisha watu wanasema ni gumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake walipoyasikia walisema, neno hilo ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Kusema neno gumu, neno la Mungu hawajaanza leo, hamjaanza leo. Walikuwako watu majeuri, walikuwako watu majeuri, walikuwako watu majeuri. Je, lakini leo hii wako wapi? Anawafundisha uzima wa milele kuwa yeye ni njia, yeye ni neno, yeye ni neno, yeye ni neno. Wao hawataki, wao hawataki. Kwa kusema neno la Mungu ni gumu, hamjaanza leo, walikuwako watu, walikuwako watu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa si mwili wake tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake, hamna uzima ndani yenu. Aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Alikuwa akifundisha mwili akimaanisha neno la Mungu, neno lake yeye ndani ya Kristo. Wao wakaweka akili zao za kishetani na kudiriki kusema neno ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Tunaporejea 66, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Wengine walirejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale 12, je, ninyi naye mnataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumeamini tena Tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni shetani? Je, mimi sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni shetani? Mstari wa 70. Ila unaporejea 64, lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Wakati Yesu anawachagua wanafunzi 12, alijua yupo miongoni mwao atakaomsaliti. Tangu mwanzo alijua kuwa yupo atakayemsaliti. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Ndipo unaporejea 70, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simioni Iskarioti, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale 12. Kwa hiyo kusema neno la Mungu ni gumu, hamjaanza leo hivi ninyi leo hii. Yesu Kristo alikuwa akifundisha. Maneno hayo aliyasema katika sinagoga alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Kwa ujeuri, kwa ukaidi, Wayahudi wakasema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake walipoyasikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Kusema mafundisho ya Mwenyezi Mungu ni magumu, ni neno gumu. Hamjaanza kizazi hiki, walikuweko waliojiinua mbele ya Mungu, lakini hawakuushinda mkono wa Mungu. Hawakuushinda mkono wa Mungu. Tunapoangalia kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake walipoyasikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Kwa nini walisema ni gumu? Unaporejea mstari wa 48, 51, 54, 55, 56, 57, kwa kuwa alisema yeye ndiyo chakula. Yeye ndio chakula. Aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Nami nitamfufua siku ya mwisho. 51. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Wakasema, awezaye kutupa si mwili wake tuule? Mungu atazidi kusimama kwa uwezo na nguvu zake zote milele na milele. Amina, amina.